Serikali imekosolewa kwa kile ambacho inadaiwa kuwa imekuwa ikificha taarifa ya utekelezaji wa miradi mingi wanayotekeleza, kitu ambacho kinachoelezwa kuwa kimekuwa sababu ya kuzorota kwa uwajibikaji. Madai hayo yametolewa kwenye kongamano la Demokrasia Yetu lililoandaliwa na taasisi ya Twaweza na kufanyika jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa pamoja na wanasiasa kadhaa. Nurdin Suleiman ana maelezo zaidi.
Kwa hiyo tuna experience ya kutosha ya kuweza kuona madhara ya serikali kutokuwa wazi na kutokuziacha taasisi za uwajibikaji kufanya kazi.
Kongamano la Demokrasia Yetu, ambapo kubwa linalojadiliwa hapa ni uendeshaji wa shughuli za serikali ambao unaangaliwa kuzorota tofauti na awali, ambapo wananchi wengi walikuwa na imani kubwa kwa rais na serikali yake. Takwimu za sasa zinaonyesha kukubalika kwa utendaji wa rais kunaanza kuporomoka tofauti na alivyoanza miaka miwili iliyopita, ambapo msemaji mkuu Maxence Melo akaanza kueleza.
Kama wananchi wameanza kukosa imani hii, hivi vitu hizi watu wa serikali wanatakiwa kuwa wanaviangalia hivi vitu, kama ni hivi tunatakiwa kujiuliza wapi tunakosea. Hawa watu walikuwa wanatukubali kwa asilimia 96, ghafla imefika asilimia 71. Kuna sehemu tunakosea. Na sisi tunaosema sio vilaza kwamba hatuna akili zetu zinazofanya kazi. Yawezekana ukiwa serikalini unakuwa una akili nyingi kuliko sisi ambao hatuko serikalini. Lakini nasema hii ni changamoto ya kutokuwa na uwazi wa nini kinafanyika, kinafanyikaje, kwa nini.
Ujenzi wa uwanja wa ndege wa Chato ambao jiwe lake la msingi uliwekwa Novemba 4 mwaka huu na waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ulikumbana na ukosoaji mkubwa, ikiwemo kuongezwa kwa fedha tofauti na zinazoelezwa zilitengwa na bunge.
Ni namna gani ambavyo mradi ule ulitekelezwa kwa haukuwa kwenye mipango ya bajeti, haukuwa umepangiwa bajeti, hapakuwa na zabuni ambayo ni ya wazi na ya kiushindani. Na pili, kampuni ambayo imepewa kufanya ile kazi ni kampuni ambayo haijawahi kujenga kiwanja cha ndege chochote kile.
Jambo kwa mfano hili la uwanja wa ndege wa Chato ambao umejengwa na unategemea kutumia bilioni 41. Ukisoma mpango wa mwaka juzi ilitengwa tu shilingi mwaka jana ilitengwa bilioni 2 kwa ajili ya upembuzi yakinifu. Lakini kitabu cha mpango cha mapendekezo ya mpango kilicholetwa kwenye bunge lililoisha inaonyesha tayari bilioni 39 zimetolewa. Unauliza nani aliyeidhinisha, kwa bajeti ipi, tenda zimetangazwa lini, nani na nani walishindana? Hayo ni maswali magumu ambayo hayawezi kujibiwa.
John Shibuda ambaye ni mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa akahoji kukosekana kwa ushiriki wa wawakilishi kutoka chama tawala ili waweze kumfikishia rais yale ambayo yamehojiwa juu ya utendaji wa serikali yake.
Kwa hiyo serikali leo imekosa, na sana sana mimi ninachoamini, kila mtumishi wa serikali anapaswa kuwa ni sikio la mamlaka ya uongozi na utawala wa nchi. Sasa leo wako wapi? Leo wako wapi? Wanataka kuishi kwa hisia, kwa mambo ya kufikirika. Na kwa nini hawakufika? Wana sababu gani ambazo zinanufaisha taifa? Kwa sababu walikuwa ni watu wa dhamana mbalimbali.